Na ukweli huu tunaotoa hapa inakuwa ni dawa hata kwa wenzetu kuliko kuja kusema lisheni mwaka mmoja alafu mwakani watoe ng'ombe zao, watajua wanazipeleka wapi.
Kwa mujibu wa sheria ya ardhi, chimbuko la matumizi bora ya ardhi ni la wananchi wenyewe na ndio wenye jukumu la kupanga na kutumia ardhi yao. Hivyo mkutano mkuu wa kijiji cha Lortopes kata ya Sunya wilayani Kiteto mkoani Manyara, wananchi hao wameazimia kuwaondoa wafugaji 270 wa jamii ya kifugaji Maasai wakiwa na mifugo yao ipatao 7,000.
Una eneo lako la utawala la kijiji chako, na Loltepesi ina eneo lake la utawala ndani ya Murtangos. Kwa hiyo kama kuna eneo langu la utawala ndani ya Murtangos ndio yenye majani, ni lazima uje uniombe.
Unakuta mfugaji anaweka 200 kwenye malisho, anapenda kulima, anapenda kufuga, lakini akipata hayo mahindi anaenda kununua ng'ombe. Unaenda kulishia kwa nani? Sasa tunyooke hivi, tusiponyooka tutaonekana kama viongozi wetu wanaoletwa na Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu ni wabovu kila siku.
Enkiguena amani ena. Naa enkiguena ena naetuoki autakinye ntae enikunari iltung'anak tenkop.
Mbolea Murutangosi tunaendelea kuitunza na kulinda kwenye mipaka yetu ya utawala kwa sababu ni akiba ya mifugo yetu na sisi wenyewe, kwa sababu bila misitu hatuwezi kuishi.
Mkutano huu umetajwa kuwa na manufaa na si tu kwa wananchi hao, lakini pia wananchi waliohudhuria mkutano huo kutoka vijiji vingine, na umedai kuwa watakaporejea katika maeneo yao wataweza kulinda ardhi yao.
Tumekuja kujifunza kwenye kata ya Sunya. Sisi wana Sidani tumeshindwa kutumia eneo letu, tumekwenda sasa tunakuja kujilaumu kwenye vijiji vya wenzetu.
Diwani wa kata ya Sunya Musa Brighton katika mkutano huo ameeleza utaratibu wa mtu anavyoweza kupata ardhi na kuitumia, akisema ni lazima aombe na si vinginevyo.
Japokuwa ni mwanachama wa Suledo mtu wa Lotepesi, lakini akitaka kwenda Olugila lazima aende akaombe Olugila. Kuwa jamani, mimi mwanachama mwenzenu, kule kwetu hatuna malisho, tunaomba ng'ombe zetu zihamie kwa muda Olugila. Atapewa utaratibu na ataonyeshwa sehemu ya kuweka kambi yake.
Tunashindwa sehemu ya kuweka maboma yetu ya kuhamishia ng'ombe kwa ajili ya hao wageni, lakini tumekuja kuweka makubaliano, kila mmoja arudi kwenye kijiji chake wakatengeneze malisho, tuwe tunahamiana wote.
Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.